Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kwa karibu kabisa katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa utapata habari zote za burudani zinazo trends za mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, lakini na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Basi tunafahamu kabisa kuna bifu kali sana ambalo linaendelea kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na ALIKIBA. Na basi bifu hilo, unapozungumzia bifu la Diamond Platnumz na ALIKIBA, hauwezi kusema bifu hilo linaishia kwa wawili hao, bali bifu hilo linaenda mbali kabisa na kuathiri vitu vyote vya Wasafi. Tumeona kabisa Diamond Platnumz na ALIKIBA, hatujui kabisa hivi ni nini chanzo kikubwa cha wao kugombana, ambapo kila mtu ama kila mwanaharakati wa muziki anasema yake, lakini kitu exactly kabisa cha Diamond Platnumz na ALIKIBA kugombana mpaka sasa hivi bado hakijajulikana ni kipi, ambapo tumeona kabisa Diamond Platnumz na ALIKIBA wameshindwa kuwa pamoja kabisa hata siku moja, kwa sababu wote ama mashabiki wote wa ALIKIBA na Diamond Platnumz wakitamani sana watu hawa waweze kuwa karibu, lakini vitu hivi vimeweza kushindikana na kila mtu kuchukua time yake, kwa sababu inaonekana kwamba ALIKIBA ana kinyongo kikubwa sana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia hatujui ni kitu gani hasa mpaka ALIKIBA anamchukia sana Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kama Diamond Platnumz always anakuwa akimappreciate ALIKIBA, lakini pia akiwa anamsifiaga na kutamani kufanya naye kazi, lakini na kutamani na kufanya naye kila kitu. Lakini pia watu wengi wakawa wanajiuliza, je, bifu la ALIKIBA na Diamond, bifu la ALIKIBA na Wasafi Classic, nikimaanisha Wasafi, je, linaenda mpaka Wasafi Media? Hiko ndio kitu ambacho watu wengi ambao wanajiuliza. Tunajua kabisa Lil Ommy ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kupitia kipindi za The Switch, ambapo huwa kinaruka pale kuanzia saa 8 mpaka saa 11 jioni, ambapo anafanyaga interview na mastaa wengi sana hapa Bongo, lakini watu wengi wakiwa wanajiuliza, je, mtu mzima ALIKIBA ataweza kwenda pale Wasafi Media kufanya interview na Lil Ommy? Ambapo watu wengi tumeona kama kitu hiki kitakuwa kigumu kabisa, lakini Lil Ommy mwenyewe ambaye ni mtangazaji wa kipindi hicho cha The Switch cha Wasafi FM amefunguka kuhusu kufanya interview na wasanii waliokuwa na utofauti na uongozi wa Wasafi. Ndiyo, Lil Ommy hajamtaja moja kwa moja exactly ALIKIBA, lakini amesema yeye hatabagua mtu yoyote, ataenda pale na ataweza kufanya naye interview. Hatujui kama Lil Ommy alishawahi kumwomba interview ALIKIBA akakubali ama akakataa, lakini kuna watu ambao wanasema kabisa ALIKIBA hawezi akakubali hata siku moja interview ya Wasafi, kwa sababu anajua kabisa Wasafi ni sehemu ambayo wana tofauti kubwa sana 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 sana. Lakini pia watu wengi wakijiuliza hii tofauti ya ALIKIBA mpaka kuileta kwenye media, tatizo ni nini? Kwa sababu ukienda kwenye media kama ile, we mwenyewe unafanyiwa promotion, lakini pia kuna vitu vingi unaweza ukapata, unaweza ukapata show, unaweza ukapata vitu vingi sana. Inakuweje ALIKIBA ni kama vile anatupa jiwe mchangani? Na kitu gani ambacho kinamfanya haya yote aweze kuyafanya, ambapo watu wengi mpaka sasa hivi hawajui kabisa ni kitu gani ambacho kwa kweli kinaweza kuwagombanisha Diamond Platnumz na ALIKIBA. Lakini tu ikumbukwe kwamba siku ya Jumapili ilikuwa kule Dodoma, basi ALIKIBA na Diamond Platnumz wameweza kukutanishwa kwenye jukwaa moja na Rais John Pombe Magufuli, ambapo siku ile bana ALIKIBA na Diamond wameweza kukaa katika meza moja, ambapo watu wengi hawakuamini kabisa kitu kile kilichotokea, na kitu kile kikionekana kimeweza kuwapenyeza au watu wengi wameweza kukipenda kutokana kwamba Watu wengi walikuwa wanaona kabisa watu hawa hawawezi kukaa pamoja, lakini kupitia Dr. John Pombe Magufuli watu hawa wameweza kukaa pamoja na kuweza kupiga stori mbalimbali. Tumeona ALIKIBA akiwa na vibe sana siku ile tofauti na siku nyingine yoyote, lakini pia tumemwona Diamond Platnumz akiwa na vibe kubwa kuliko siku ile nyingine yoyote. Tumeona kabisa ALIKIBA akiwa anacheza nyimbo za Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz akiwa anacheza nyimbo za ALIKIBA. Kusema za ukweli ni jambo zuri kabisa ambalo kila mtu ametamani ama amelipenda sana liendelee milele na milele kwa ALIKIBA na Diamond Platnumz, ambapo watu wengi kusema za ukweli mpaka sasa hivi mashabiki wamekuwa wakipoa sana na mashabiki wote wakianza kuelewana, wengine wakisema kwamba kuna mijitu ambayo haipendi kuona Diamond Platnumz na ALIKIBA wanakuwa pamoja, lakini kuna watu wengine wakisema kwamba Diamond bana ni mjanja sana, Diamond hataki kuonyesha chuki kwa sababu yeye hakuna chochote ambacho anaweza kubero na ALIKIBA, kwa sababu ALIKIBA ameachwa mbali sana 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 na mtu mzima Diamond Platnumz. Ikiwa ni maneno ya mashabiki, na mashabiki bwana hawakatazwi kuongea kile ambacho wao wanahisi, lakini wewe mtazamaji wangu utakuwa na wewe pia na maoni yako pia, unaweza kuandika kitu gani ambacho unahisi kati ya Diamond Platnumz na ALIKIBA mpaka sasa hivi kipo. Je, kukutanishwa kwa ALIKIBA na Diamond katika ile tafrija ya kuonekana ama kufungua Ikulu kule Chamwino Dodoma, je, inaweza kuwa chanzo cha ALIKIBA na Diamond Platnumz kupatana milele? Lakini watu wengi wakajiuliza, je, swala hili linaweza kusababisha Diamond Platnumz na ALIKIBA kufanya kazi pamoja? Tumeona uhasama wa wasanii haujaanza jana wala leo. Lakini je, watu wengi wanajiuliza, mbona wasanii wa zamani walikuwa wanagombana, lakini pia utawakuta kwenye kazi, lakini watu hapo hapo pia wakakataa. Kuna wasanii ambao ni wakongwe na hawajawahi kufanya kazi pamoja hata siku moja. Kivipi? Basi sikiliza sasa. Ikiwa tunaona kabisa wasanii wakongwe wa zamani hawajawahi kufanyaga kazi pamoja, lakini tumeona safari hii mtu mzima Mwana FA, Mwana Falsafa ameweza kutoa nyimbo ya CCM ambayo nyimbo ile iliimbwa na marehemu Mangwea na Juma Nature, lakini before hatujawahi kuona Juma Nature akafanya kazi hata siku moja na Mwana FA. Lakini sasa hivi tunaona mambo yanabadilika na Mwana FA ameweza kutumia instrumento ambayo ameweza kutumia Juma Nature na kuanza na kufanya nyimbo ya Magufuli ambayo inaitwa CCM number 1. Basi mtazamaji wangu, ukiondoana na hayo yote, tuliona kabisa show za hawa watu zote zimekuwa zikitikisa sana Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania kutokana na fan base. Tunajua kabisa Diamond Platnumz ana fan base kubwa kuliko ALIKIBA, lakini pia ile ile fan base ya ALIKIBA kwa Bongo ni kubwa mno, kwa sababu tunaona kabisa shughuli yake ipi inakuwepo anapokuaga kwa stage. Hivyo basi wafalme hawa bwana wanazidi kuonyeshana ubabe, na mpaka sasa hivi watu hawajawahi kugundua kwamba hivi ALIKIBA na Diamond Platnumz yupi ni zaidi ya mwenzake, ambapo swali hili bwana ni gumu sana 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 sana, ni ngumu sana kutegua kitendawili hiki, kwa sababu wote wana fan base kubwa na wote hauwezi kuwa compare kwa sababu wote wana radha tofauti. Kama ambavyo watu wengi wanasema Diamond Platnumz ni mfanyabiashara, lakini ALIKIBA pia naye ni mwimbaji mzuri. Sasa sijajua maana halisi kabisa ya maneno haya, lakini tu kitu ambacho ninaweza kukifahamu kiudogo kabisa, ALIKIBA ana sauti nzuri sana ya kuimba, umenielewa? Lakini pia Diamond naye ana mashairi mazuri sana ya kumconvince mtu mpaka akaelewa kitu gani ambacho anamaanisha, na ndio maana ukisikiliza katika nyimbo yake kama Sikomi, Aniache na nyimbo nyingi nyingi kama vile Kizaizai na nyingine nyingi, basi utaona kabisa ni jinsi gani mtu mzima Diamond Platnumz anaweza akatunga nyimbo nzuri na kila mtu akaikubali. Hivyo basi kutokana na kitu kama hiki tunaona kabisa Utofauti wa ALIKIBA na Diamond Platnumz unatofautishwa mpaka aina ya uimbaji wao. Kwa hiyo ni ngumu sana kumweka ALIKIBA hapa na Diamond Platnumz hapa, lakini tu sisi tunachoomba watu hawa waweze kupatana na siku moja waingie studio watugee burudani. Basi nimeona nikusogezee hiyo hapo mastori, so usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu, na pia usisahau kuturn notification yako ili uwe mjanja kabisa.